Nami kwa sababu pengine yale ambayo nanena si yangu. Nataka kushukuru aliyeomba, amesema ninyang'anywe yangu. Sikusikia mwisho, nisema ninyang'anywe yangu. Nataka kushukuru kanisa hili mara tena, linakuanga na changamoto mingi. Wale ambao wamekuja, wamehudumu, wameshiriki mahali hapa, mtakubaliana nami, kila wakati unapokuja katika ibada ndani ya kanisa hili, kuna kitu kipya ama kuna jambo jipya, mtazamo mpya utakutana nao. Bwana asifiwe. Unaweza kuta hapo pengine Jumapili moja unakutana na wale watu najua, ukija Jumapili ingine wanakaa watu wote ni wageni. Leo wakati niliingia niliona karibu kila mtu anakaa mgeni. Sasa nikajiuliza ni ile kanisa najua ama ni kanisa lingine? Nataka kushukuru senior pastor, changamoto ambayo unatuletea inatupa moyo na kujifunza hata mengine mengi. Mara mingi huwa nakaribishwa, ninaambiwa kuja hapa, lakini leo nilipata my chair, my seat. Hakuna, hakuna. So nafikiri next Sunday nikikuja mtu asinipange tafadhali, kwa sababu pengine sitapata nafasi na kiti, nitakaa tu. Namba 2, nataka kushukuru kwa uimbaji, nataka kushukuru kwa kila kitu. Neema za Bwana zatosha. Bwana asifiwe sana. Nataka tuhubiri sisi sote. Wakati nilikuwa nakaa pale nikisikia watu wakijitambulisha, nimesikia kuna wainjilisti hapa, kuna waombezi, kuna my senior overseer Oluhano ameniambia nao yeye ni profesa.
Amen.
Eh? Si tena overseer, si tena mchungaji, yeye anafundisha wachungaji kuhubiri. Watu wanapanda katika viwango.
Oh yes.
Bwana asifiwe. Nataka mwenye uko hapa nawe utamani upande katika kiwango, usikuwe tu mahali ambapo umekuwa. Mungu atende jambo jipya, hata nawe upate sifa mpya. Bwana asifiwe. Uwe na kitu ambacho unaweza jivunia. Unaambia watu, wakati nilipokuja hapa singeweza kuongea Kiingereza, lakini wakati wa leo naongea Kiingereza. Bwana asifiwe. Wakati nilipokuja hapa nilikuwa natafuta kazi, lakini siku hizi ninakuja hapa nikidrive. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Warumi, Warumi 13 namba 12, nitakuwa mfupi. Jambo kubwa ni giza gani hii Jehova? Ni giza gani hii? Ni giza gani hii? Warumi 13 mstari wa 12, Biblia inasema usiku umeendelea sana. Usiku umeendelea sana. Mchana umekaribia, basi na tuvue matendo ya giza na kuvaa silaha za nuru. Amen.
Amen.
Wakati dunia ilipoanza kuumbwa, wale ambao wanasoma Biblia tunasema hakukukuwa na chochote, kulikuwa na giza kubwa. Lakini wakati Mungu katika kuumba alipoangalia na mtazamo wake wa kiungu, aliona giza na akasema, ndiposa nitende kitu, ni heri niondoe giza.
Yes.
Na katika kuondoa giza, watu watambue na wajue giza haina maana tena.
Yes. Aha.
Tunataka tutembee katika mwanga, na mwanga itakapomulika watu watakuwa huru kutenda kazi, kuonekana na kujionyesha.
Yeah. Amen.
Na akasema, ninapenda Mungu wakati mwingine statement ya Mungu ni binding. Akasema, let there be light.
Imeisha.
Amen.
Na ikakuja. Nilipokuwa najaribu kuunganisha, nilijikuta mahali pengine wakati kulikuwa na plagues, wakati kulikuwa na hatari, Mungu akafika mahali vitu zikabadilika, maji ikakuwa damu, chura zikarukaruka, yani vitu zikabadilika mpaka kukakuwa na usiku, giza ikatanda. Na wakati giza ilitanda, ilibidi waliomjua Bwana, wale ambao wanajua cha kufanya wakati Mungu anapoongea, walienda wakaambia Jehova, tuko ndani ya giza, Yesu tutoe ndani ya giza, hatuoni tena, leta mwanga.
Yes. Yes. Wewe.
Na kwa muda Mungu akaona kilio cha watu wangu kimenifikia, akasema kukuwe na mwanga, na kukawa na mwanga.
Aha. Yes.
Mahali ya tatu ambapo naona mwanga na giza vikitofautiana, Yesu ameshikwa, ametembezwa kote kote, wameweka juu yake lalama zote, wamemwekea kila aina ya dhihaka, wamemtendea mabaya, yeye amevumilia mpaka akasema wekeni hata na msumari, wameweka mpaka ndani ya msumari wake.
Aha. Aha.
Yeye akasema kwa neno moja nataka kuonyesha dunia mimi ndimi Jehova. Na katika masaa tu giza ikakuwa.
Yes.
Waliokuwa wamejipanga, waliokuwa hata na misumari, misumari zilianguka, nguvu zao ziliisha, umaarufu wao wote ulinyamazishwa na kukawa na giza.
Aha. Aha.
Mungu akaona watu wako kwa giza, na akarudisha mwanga.
Aha. Yes.
Hizi vitu vitatu viko na mafunzo mengi ambayo pengine sitamaliza leo. Sisi kama wanadamu tunapewa tu masaa na giza. Leo tu tunatembea tukiangalia, tukitazama na tukiona, lakini itakapofika jioni wengine tutaenda na tujifishe mahali ambapo tunakaa. Nataka kuuliza kanisa, kwa Ukristo wako, kile unachofanya mchana na kikutafuta usiku itakuwa inaonyesha yale ambayo watenda mchana, ama tunakuona mchana na sura ya Kikristo, itakapofika usiku Wakristo ambao tulikuwa tunategemea wamevaa sura za giza, wanatenda vitu vya giza, hawana heshima tena mbele za Bwana. Ninataka kanisa utangaze msimamo, iwe ni usiku, wewe ni yule yule, iwe ni mchana, tangaza Jehova, tusikupate katika majira ya wasiwasi.
Aha.
Yaani wewe kuwa tu vile ulivyo.
Yes. Aha.
Kanisa, nataka nisaidike. Wanaotenda yasiyompendeza Mungu usiku, watendao yasiyofatana na maadili ya wanadamu usiku, waliojificha katika giza, tunataka kuambia Jehova, ewe Jehova, hesabu masaa, wacha ugiza iwe, lakini Jehova tuhesabulie masaa, asubuhi ikaonekane, wengine wakatambulike.
Yes. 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 Yes.
Hali yako ni hali gani?
I.
Tunahesabu tu masaa, giza inatuhesabulia tu masaa, lakini nuru ya Bwana yaja wakati Mungu atakaopeweka vitu vyote waziwazi.
Aha.
Waliotenda ndani ya giza yatakuja kuonekana katika mwanga, waliojificha ndani ya siri Jehova atayaweka wazi, waliofunika Mungu atafunua. Na wakati mwingine nataka kukuambia kanisa, hautaamini wakati Mungu atakapofunua wale ambao tumejibandika kwao kama walio wema, kumbe ndio wametutengenezea giza, wametufunika ndani ya giza kuhakikisha hakuna mahali tunaenda.
Amen.
Lakini nataka kuomba Jehova, leta mwanga.
Yes.
Yesu, funua tena. Yesu, weka wazi, watu wako watazame na kuona. Watu wanaishi maisha ni kana kwamba hauna kibali.
Yes.
Just imagine unakaa, unatembea, unaonekana ni kama hauna haki ya kutembea.
Yes.
Just imagine unakula, unakaa ni kana kwamba hauna haki ya kukula.
Yes.
Just imagine tunakuja ndani ya kanisa, unakosa hata na sehemu ya kuomba.
Yes.
Hatuishi katika dunia kama wageni.
Yes.
Mahali hapa tunakaa tukimngojea Bwana. Ninachotenda mimi ninahesabu masiku na masaa. Yesu akaniangazie, hata kama niko nje katika nchi ya ugeni, lakini Yesu ananipangia. Katika nchi ya ugeni kuna kitu Mungu atakanitendea. Wengine tunakaa kana kama tuko katika jela. Nataka kumuuliza Jehova, siku zangu za kukaa jela ya giza, Jehova, zimetosha. Leo ni wakati wangu Jehova, katende kitu tena, nitoke katika kifungo cha giza ya jela, nione katika mwanga wa Jehova.
Yeah. Uh-huh.
Wakati Mungu atakapokufikia my brother, na aseme let there be light, hautaamini.
Yes. Oi. Wewe.
Madharau haya, chuki hizi, kejeli hizi hazitakuwa mbele za Bwana.
Mm-hmm. Aha. Yes.
Atakuwa ameangaza na utakuwa unatembea katika mwanga. Yale ambayo yalikuwa yanakuaibisha hayatakuwa mara tena. Utakuwa ukimwambia Jehova, ni mimi, sijiamini, lakini ni mimi.
Uh-huh. Yes.
Inafika mahali nasema watu wengine tumefungwa katika dharau ya umasikini.
Yes. Uh-huh.
Church, mpaka wakati mwingine unaangalia cha kufanya ukienda soko kwa sababu ya umasikini, si kupenda kwako.
Mm. Haki.
Unatafuta vitu vya bei ya kuwezana na wewe.
Uh-huh.
Hauchagui kwa sababu hauna, ni umasikini umekuweka katika kiwango kile. Waenda soko mpaka unatafuta nyanya bondeka, si kutafuta na kutaka kwako, ni msukumo umekuweka mahali pale.
Oi. Haki. Oi.
Na tunataka kuuliza Jehova, imetosha kununua nyanya bondeka, hata nami nastahili kununua zilizo bora.
Yeah. Aha. Yeah.
Umaskini imeniaibisha tosha, nimeaibika na umaskini huu ya kutosha, mzigo wa kuwa maskini umenichosha.
Ah.
Ewe Jehova, niangazie hata nami nitembee katika mwanga.
Aha. Aha. Yes.
Watu wamekuja town, watu wanatembea wakitafuta kazi, watu wamehangaika katika staili na maisha yao.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Hauna chochote ambayo unaweza jisimamisha nacho mbele za watu kama cha kujisifia.
Oh. Uh-huh.
Watu wanajisifia jinsi vile wameinuliwa, watu wamejisifia jinsi vile wanalea watoto, watu wanajisifia vile wamesoma, watu wanajisifia vile wanapata kazi.
Yeah.
Wewe hauna chochote cha kusimama nacho. Heri tunataka kumuuliza Bwana, si uniangazie Jehova, hata nami nikuwe kati ya wale ambao watashuhudia kusema tulikuwa katika udhaifu huu, lakini Baba umetuangazia.
Ah.
Ndio mwimbaji akasema, Baba, ni lini utakaponiguza?
Ah. Yes.
Ni lini utakaponifikia? Ni lini utakaponiona? Ni lini utakaponiangalia?
Hey.
Ewe Jehova, ninangoja siku ije, mwanga iniangazie, hata nami nipate kibali kama watu wengine.
Yeah. Wewe. Yeah.
Kicheko kimetosha, kudharauliwa kumetosha, kukejeliwa kumetoshwa, kuwekwa kando na wengine kumetosha.
Yeah. Yeah.
Hata nami Jehova nataka kibali changu.
Yeah.
Ninakuja kanisa kutetea Yesu, jinsi vile unavyotembelea wengine, jinsi vile unavyogusa wengine, hata mimi Jehova nahitaji nikaguzwe, ninahitaji nikaonekane, ninahitaji nikajitangaze.
Uh-huh. Yeah. Yes.
Itakuwaje ewe Jehova, kilio changu kitasikika lini?
Ah.
Nitoe katika giza. Bwana asifiwe.
Yes.
Ndani ya kanisa Wale ambao tumejikaza kidogo tuko na kibali, lakini hata hivyo watu wanaongelea ndoa safi, wewe uko katika ndoa lakini ni majuto.
Mm-hmm. Yes. Yes.
Unapoangalia watu wakisema tunataka ndoa, wewe unamuuliza Bwana, wanaotafuta ndoa hawa wanajua ninayopitia katika ndoa? Watu wamekejeli wengine kiasi kwamba wamesaliti wengine, mpaka watu wanatembea kama umeisha, umeshushwa kwa sababu ya kusalitiwa.
Yes. Wewe. Yes.
Watu wamekudhalalisha wewe, waonekana ovyo kwa sababu hauna kitu ya kujishikilia.
Yes. Yes.
Umetoka tu kwa nyumba siku ya leo kwa jaribu ya kubahatisha, wacha niende tu kanisa nione kama Mungu anaweza tenda jambo. Pamoja na imani ambayo ilikuleta, nataka kutangaza leo kwamba wacha Jehova atende kitu kipya, wacha Jehova akakuangazie, wacha Jehova akakuinue kwa imani hiyo ndogo, Mungu akatende jambo.
Amen.
Ninasema sio wote wanaotembea wako na sura tabasamu.
Aha.
Waniona katika sura ya tabasamu, lakini ndani ya moyo kuna vuja. Unaniona na sura ya kukubusu, lakini ndani mwangu ni kilio. Waniona na kujidai kuleta fedha, lakini ndani mwangu ni umasikini. Hapa ndipo nimekuja leo, machozi yangu yote itamwagika mahali hapa, shida zangu zote nataka kumwambia Jehova. Nawe Jehova unayetembelea wengine, Baba kanione, Baba kutana naye, Baba kamtembelee, muangazie na ukamulike Jehova, atoke katikati ya giza.
Oh.
Ninasema ni mara mingi tumekaa na kutembea ndani ya giza.
Aha.
Mara mingi tumefungwa hata na wale ambao tunajiona wamekuwa wema.
Ai. Ah.
Kumbe hata wakati mwingine tunaposhuhudia na kuchagua wenzetu, pengine hao ndio wamesaidia sisi kuumizwa. Lakini nataka kumuuliza Jehova wakati wa leo, kwa haki Jehova, tunahitaji kutetewa, na mtetezi si mwingine ila ni wewe Jehova, uliyefungulia wenzetu wakapata. Wewe ndiwe uliyenifanya mimi nikakosa, uliyefungulia wengine wakavaa. Wewe ndiwe ulisababisha nivae matambara, uliyewafanya wengine wakanawiri. Wewe ndiwe uliyeninyima. Leo nimekuja kudai haki yangu mbele zako Jehova, ninasimama nikisema nipe yanipasayo kupewa. Na hapa ndipo mahali ambapo tumekuja. Msukumo wa dunia imekuwa, shida na hali zimekuwa, dharau na tetesi zimekuwa, lakini ndani ya maisha ya Mkristo nataka kutangaza kitu tu moja: tuna mtetezi mmoja ambaye anajua kufunika aibu.
Oi. Yes. Ah. Ah.
Kuna mtetezi mmoja ambaye anajua kupanguza machozi. Kuna mtetezi mmoja aliye na kitambaa cha kufunika aibu. Akikuangazia, watu watashangaa, waulize, ni hii tuliyokuwa tunaona ama nini imefanyika?
Wewe.
Ombi langu siku ya leo, licha ya kupita ndani, nataka kumwangalia Jehova. Sitazami menzangu wakati wa sasa, sioni mishahara za watu wakati wa sasa, sioni afya za watu wakati wa sasa, sioni kunawiri kwa watu wakati wa sasa. Ninataka kujiweka mbele ya mstari nikisema katika foleni hii, Jehova, wakati wangu umefika, na wakati wa kutembelea ni huu Jehova, wakati wa kuniguza ni sasa Jehova, wakati wa kuniinua ni wakati wa sasa. Ninaomba tusimame tumwambie Jehova, wakati ya Yesu, nitoe katika